Blaza, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, harakati zinaendaje?
Nashukuru Mungu kama kawaida.
Kwanza hongera kwa show, energy ilikuwa ni kubwa sana na sikutegemea kama ungekuwa na energy kama hiyo ya leo.
Ni kweli lakini waga kawaida yangu hii.
Okay. Hivi Msaga Sumu hawezi kuperform bila kunywa pombe, ni kweli?
Sio pombe, kilevi chochote situmiagi.
Utumii. Kwa nini huwa kinakukata au huwa unahisi huwa hauna energy?
Waga sijawahi toka nizaliwe, labda kusema hivyo. Kumbe toka nizaliwe vitu sijawahi kula na sijawahi kutumia.
Tukiuzungumzia mziki wa Singeli, wewe ndiye kinara kwenye mziki huu. Tukisikia album kwenye Singeli lazima tuanze na Msaga Sumu. Tukisikia IP lazima tuanze na Msaga Sumu. Plani yako ni ipi? Maana umekuwa kimya kwa muda mrefu hapa katikati.
Mimi ndo kawaida yangu, mimi sitoi mzigo wa ushindani, mimi natoa mzigo kutokana na washabiki wanavyotaka. Na kitu kizuri kile ambacho nakaa muda mrefu kuliko kila siku, kwa sababu kila siku maneno napata wapi? Lazima utoe hamu kwa hamu. Mimi naweza katoa ngoma ikakaa mwaka mzima, ngoma inaweza kukaa miaka miwili. Ile ndio sifa ya msanii, kwa sababu kila siku huwezi kuimbia watu, kila siku unaimba vipi na maneno unayapata wapi? Ndio sifa moja yangu mimi, mpaka chama cha kinadumu, watu wadogo wanakuja wanaondoka. Hiyo ni sifa ya kwanza.
Yeah, okay, lakini tukiangalia level uliopo una uwezo wa kuamua ufanye kazi na nani. Unafikiri ni wakati, nafikiri huu ni wakati sahihi unaweza ukachagua kuwa na msanii yoyote wa kufanya naye kazi. Unahisi ni msanii gani ni wakati sahihi wa wewe kufanya naye kazi?
Kikweli na wengi sana, kwa sababu ukiacha hip hop nimeshafanya mtu mmoja kama Neo Mitego, lakini sasa nakaribia karibuni kufanya na mtu kama Slay na wengine hapo kibao tu Bongo Flava, kwa sababu natamani sasa hivi kama nilivyosema, natamani kwa sababu uwezo wangu mwenyewe sasa washanijua uwezo wangu uko vipi, kwa sababu natamani kila mtu nifanye naye. Kwa hiyo nimeanza na Nay ambaye ngoma inaitwa Kitu Gani, nafanya vizuri. Sasa hivi amu inakuja na kama sio Slay basi itakuwa Nice Barnaba, lakini wote kumbe ngoma ziko fresh, naona noma wanangu kiukweli.
Kwa wasanii wa Singeli wapo watoto wanafanya, wapo kwa wasanii wa Singeli kuna wasanii ambao wanafanya vizuri. Nikisema Meja Kunta ni kitu gani kinakuja kwenye akili yako haraka haraka?
Siwezi kumzungumzia sana Meja Kunta kwa sababu unapozungumzia kuna watu kama kina Box hapa, kuna watu kama kina Makabila, kuna watu Meja Kunta kwa muziki wa game unaweza kusema bado, japo kuna ngoma yake imekuja kaiti, lakini bado sana. Bado sana. Inachokia kumbe ya kazi buti kama hivyo kashatoa ngoma moja na iti, afanye juhudi sana atoe, kwa sababu kuna watu walikuja kama wao ngoma kama hivyo iti, lakini wakaja wakapotea kutokana na kujisahau na kujirelax. Mimi ninaposema na iti sio chini ya 10 au 20, ndio natakiwa mwanamuziki. Sio iti moja au mbili. Natakiwa ukazane upate iti nyingi ili udumu kwenye muziki. Kwa hiyo Meja anakuja vizuri, lakini bado asiboteke. Apambane, afanye kazi, iti ziwe nyingi ili apate mashow makubwa.
Neno moja kwa Watanzania wanaokuamini kwenye muziki huu wa Singeli.
Awambie tu kwamba Msaga Sumu nipo, bado nipo na bado ngoma mpya zinakuja na program sasa hivi na ngoma kali. Tegemea kabisa mashabiki wangu, nifuatilieni tu. Nakuja kivingine kabisa.
Ya, shukran, tulikuwa na Blaza Msaga Sumu. Hongera sana. Sisi tukuache ukapumzike Blaza. Shukran.